Wanafunzi wanaojiendeleza kielimu hawana budi kuhakikisha wanajitahidi na kujiwekea malengo bora ili kupata mafanikio katika kuyakabili maisha yao ya baadaye. Hayo yamesemwa leo kwa nyakati tofauti na mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mama Zainab Kombo Shaibu, alipotembelea na kugawa zawadi mbalimbali kwa vijana wa kike wanaojiendeleza katika vituo vya mafunzo ya elimu awali Forodhani na elimu mbadala Rahaleo mjini Zanzibar.
Kiwa mujitambue nyinyi ni nani kwenye jamii, muujue umuhimu wenu kwenye jamii, mumjue mwanamke ni nani kwenye jamii na kwenye taifa hili. Tutakapojua hayo, hatuwezi kubaki nyuma. Tunatakiwa tujue thamani yetu, lakini hiyo thamani katika kuitambua, tujue kama tuna umuhimu wa kupata elimu.
Mama Zainab amewataka vijana hao kuto kuzibeza jitihada za serikali na za walimu za kuanzishwa vituo hivyo vya mafunzo mbalimbali ikiwemo ujasiriamali na hatimaye waweze kujiajiri kutokana na taaluma mbalimbali zinazotolewa kuweza kuyakabili kwa kujiamini na kwa mafanikio ya maisha yao ya baadaye.
Imeletwa, serikali imeamua kwa maksudi kuwasaidia wale ambao waliacha kwa mazingira tofauti tofauti, kwa kutaka, kwa changamoto za maisha, kwa changamoto za kukosa walezi, wazazi, lakini serikali ikasema hapana. Wakasema lazima kila Mtanzania, Mzanzibari lazima apate haki ya elimu, na tunajionea, au sio? Kama si serikali yenu kuamua hili, si mngekuwa mitaani? Lakini serikali ikasema hapana, lazima tufungue elimu mbadala ya kuwasaidia wale ambao walikuwa nyuma ili wasogee wawe roli moja na wenzi wao. Hicho tunatakiwa kila siku baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuishukuru na serikali yetu kwa kuamua kutupambania. Tumeelewana eh? Kwa hiyo lakini pia mnatakiwa katika kupambana huku, serikali inawapambania, lakini na nyinyi wenyewe mchukue jitihada ya kujipambania.
Naye mkurugenzi wa elimu mbadala na watu wazima Zanzibar, Bi Mashavu Ahmad Fakih, amesema kwamba idara yake imekuwa ikijitahidi kuanzisha mafunzo ya fani mbalimbali katika kuhakikisha kwamba lengo la kuwapatia maarifa vijana wa nchi hii kupitia vituo na mafunzo maalum ya amali inatekelezwa na kwa mafanikio makubwa.
Kutokana na mahitaji tulianzisha hizo fani. Kwa hivyo hapa wanapata fani ya ushoni, kompyuta, housekeeping, mambo ya ujasiriamali, mambo ya upishi. Kama sasa hivi tumeanzisha na fani ya uchoraji vile vile hapa ipo. Kwa hivyo tunaendeleza na umeme upo hapa. Kwa hiyo kupitia fani hizi hawa vijana kwa kweli imekuwa ni mkombozi mkubwa kwao. Wengi waliotoka katika vituo hivi wameweza kujiajiri na wameanza, wengine wameanzisha workshop zao.
Vituo vya kujiendeleza vya Forodhani na elimu mbadala Rahaleo ni sehemu ya kuwapatia vijana waliokosa fursa za mfumo rasmi wa kujifunza hapo awali kutokana na changamoto mbalimbali za kimaisha ili kuweza kujiandaa na kufanikisha malengo ya kuyakabili maisha yao ya baadaye. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.